Kwa jina naitwa Dr. Mwanyika. Kama ni mara ya kwanza kuweza kutembelea chaneli yangu, unaweza subscribe hapo chini ili uendelee kupata update za afya za kila siku. Lakini pia kama utakuwa na swali kuhusiana na afya, unaweza kuniuliza hapo chini na mimi nitakuwa tayari kuweza kujibu swali lako. Leo hii ningependa kuzungumzia kuhusiana na jinsi gani ambavyo unaweza kubadilisha umri wa ujauzito ambao upo katika wiki na kwenda kwenye umri wa ujauzito ambao unakuwa katika miezi. Mara nyingi nimekuwa nikiulizwa maswali haya na nimeweza kujibu kwa baadhi ya watu, lakini nikaona watu wengi sana wananiuliza kuhusiana na hili swali. Kwa hiyo nikaona si vibaya kuweza kuandaa video kuhusiana na swali hili na nikaweza kujibu na kila mmoja akawa anaangalia. Hii inaweza kukusaidia na kurahisishia baadhi ya maswali, kwa sababu wakati mwingine unaweza kuuliza swali alafu mimi siko hewani, kwa hiyo nikashindwa kujibu, lakini pia wewe unaweza kuwa na uhitaji wa haraka. Kwa hiyo leo hii nimeamua kuzungumzia kuhusiana na hili swali ili uweze kupata uelewa juu ya hili. Ni vitu vidogo sana ambavyo vinahitaji tu ni hesabu ya kuzidisha na pia hesabu ya kugawanya ambazo tumejifunza shule ya msingi, na uhakika kwa mtu ambaye anatumia smartphone ana uwezo wa kufanya vitu kama hivi. Lakini pia kabla sijaendelea na kuelezea kuhusiana na swali hili ambalo watu wengi wamekuwa wakijiuliza, ningependa kuelezea kuhusiana na zile video ambazo nimeweza kutengeneza kuhusiana na tarehe za matarajio, lakini vile vile kuhusiana na umri wa mimba. Kuna video ambayo nimeweza kuelezea kuhusiana na tarehe ya matarajio, lakini pia kuhusiana na umri wa ujauzito wako, yani ujauzito unakuwa katika mfumo wa wiki, yani unakuta mimba yako ina wiki 32, wiki 31, au ina wiki 14 au ina wiki 15. Inategemeana na wewe upo katika kipindi gani na umehitaji kujua tarehe hiyo, upo katika umri ambao umefika wiki ngapi. Sasa niliweza kuelezea kwenye video ambayo kama kuweza kuipata unaweza ka click suggestion hapa juu na ukaipata video hii kwenye hiyo icon ambayo inaonyesha i. Lakini pia kuna video nyingine ambayo niweza kuelezea ni ipi sahihi ya tarehe ya matarajio, kwa sababu wakati mwingine unakuta mjamzito ameweza kusahau ile tarehe yake ile hedhi yake ya mwisho kwenye ile tarehe ya mwanzo ambayo alianza kuona hedhi yake. Kwa hiyo kuna baadhi ya wajawazito huwa wanapata changamoto kama hizo, unakuta mizunguko yao haiko vizuri. Kwa hiyo matokeo yake ni kwamba anakuwa hafahamu ile tarehe yake ya matarajio. Kwa hiyo kunatokea kwamba mtu anakuta hafahamu umri wa ujauzito. Kuna mambo gani itakuwa kufanya? Mojawapo nilisema kwamba ni njia nzuri sana kuweza kuifanya ni kufanya ultrasound katika miezi mitatu ya mwanzo. Ukifanya ultrasound katika miezi mitatu ya mwanzo ya ujauzito, unapata uhakika wa jibu lako kuhusiana na tarehe ya matarajio, lakini na umri wa mimba ambao mara nyingi wataalamu na watu wa afya huwa wanaandika katika mfumo wa wiki. Sasa leo hii ningependa kuzungumzia sasa baada ya kujua tarehe yako ya matarajio na kujua umri wa mimba kwa kutumia ile calculator ambayo nimeweza kuelezea kwenye ile video ya kwanza, na baada ya kujua kwamba umri wa mimba una wiki ngapi, ni vizuri kuweza kujua kwamba umri wa mimba una miezi mingapi kama wewe ni mama mjamzito. Na wajawazito walio wengi wanapenda kujua umri wa ujauzito katika miezi na sio katika wiki ambao wanatumia sana wataalamu. Sasa kifupi ni kwamba kwenye maisha ya kawaida ni kwamba mwezi mmoja unakuwa na wiki 4, na kuna baadhi ya miezi ambayo yenyewe inakuwa inaweza kuwa na wiki 4 na siku 3 au mingine na wiki 4 na siku 2, ile ambayo ina siku 30, na ile ambayo ina siku 31 basi huwa inakuwa na wiki 4 na siku 3. Lakini kwa mwezi kama huu, mwezi wa pili, unakuwa na wiki 4 kamili. Kwa hiyo wiki 4 katika mahesabu ambayo yanatumia ile calculator maana yake ni sawasawa na mwezi mmoja. Lakini pia tunafahamu kwamba siku 7 ni sawasawa na wiki moja katika maisha ya kawaida ambayo kila siku tunajua kwamba wiki moja huwa inakuwa na siku 7 na mwezi mmoja unakuwa na wiki 4 kamili, ukiachana ile miezi mingine ambayo inakuwa imezidisha siku 2 au siku 3. Sasa kama umeshafahamu kwamba mwezi mmoja unakuwa na wiki 4, basi tuchukulie mfano, nitatoa mifano yangu kama mitano hivi ya umri wa ujauzito ambao upo katika wiki. Tukianza kabisa mwanzoni kabisa kwenye ile miezi mitatu ya mwanzo, mara nyingi unakuta unasema kwamba labda tuchukulie mfano wa mimba yako, mfano wa kwanza kwamba mimba yako ina wiki 12. Kama ina wiki 12, maana utachukua hiyo 12 utagawanya na zile wiki 4 za kwenye mwezi mmoja. Namba utakayoipata mara nyingi inakuwa ni umri katika miezi. Kwa hiyo kwa mfano tukichukua kwamba kwa wiki 12 tukagawanya kwa 4, mara nyingi unakuja kupata ni 3. Sasa ile 3 unayoipata maana yake ni miezi mitatu. Na hata ukizidisha kwamba ukichukua 3 ukizidisha na ile 4 unapata wiki 12. Lakini pia tuchukulie mimba ambayo ina wiki 14 ambayo labda kwa mfano umejaribu kufanya kwenye ile calculator ukakuta umri wa ujauzito wako ni wiki 14. Unatakiwa ufanyaje ili uweze kujua kwamba ina miezi mingapi? Kwa hiyo utachukua ile 14 utagawanya kwa 4. Manake ukichukua zile wiki 14 ukigawanya na zile wiki 4 za kwenye mwezi mmoja, unakuja kupata mimba yako inakuwa na miezi 3, lakini utakuta kuna namba 2 ambayo inabaki chini. Manake ukichukua ile 14 ukigawanya kwa 4, mara nyingi inaingia mara tatu, alafu inapata 12, alafu inabaki 2 chini ili kujumlisha kufikisha 14. Kwa hiyo zile mbili chini, ile namba 2 ambayo inabaki ni wiki 2. Kwa hiyo mimba yako unakuta ina miezi 3, lakini pia ina wiki 2. Lakini pia kuna mimba mingine unakuta, mfano mwingine ni kwamba mimba yako labda ina wiki 16. Katika hesabu za kawaida tukichukua kwamba 16, maanake zile wiki 16 tukagawanya na wiki 4, tunakuja kupata, unapata namba pale ni 4. Na ile 4 ambayo unapata maanake ni miezi. Na hata ukichukua kwenye hesabu za kawaida kwamba 4 mara 4 unapata 16. Lakini pia tukichukulia mfano mwingine ambao ni namba 4, mfano mimba yako ina wiki 19 na tukichukua wiki 19 tukagawanya na wiki zile 4 ambazo zipo kwenye mwezi mmoja, tunakuja kupata mimba yako inakuwa na miezi 4, lakini pia ina 3 ambayo ile imebaki ambayo ni wiki 3. Lakini pia tuna mfano mwingine kwamba mimba yako labda ina wiki 33, na kama ina wiki 33 maana yake tukichukua zile 33 tukagawanya kwa wiki 4 tunapata 8, na ile 8 tunapata ni miezi, na kuna moja ambayo inabaki chini ambayo ni wiki moja. Kwa hiyo unakuta mimba yako ina miezi 8, lakini pia ina wiki moja. Kwa hiyo tunaandika 8 plus 1. Sasa hiyo ni hesabu ya kawaida tu ambayo unaweza kuifanya kwa kutumia kuzidisha au vile vile kugawanya. Sasa kwa kawaida, na kuna baadhi ya video ambayo niweza kuzungumzia katika kipindi gani haswa kama mama mjamzito anaweza kujifungua, na niweza kuelezea video hiyo. Kama ukuweza kuipata, unaweza ka click suggestion hapa juu kwenye icon na ukaipata video hii. Pale niweza kuzungumzia kuhusiana kwamba mama mjamzito lini anaweza kujifungua, lakini pia kuna percentage, sio wote wanakuwa wanajifungua katika wiki fulani, lakini pia sio wote ambao wanaweza kujifungua katika tarehe ya matarajio ambayo wameweza kuandikiwa kutokana na mabadiliko mbalimbali ambayo yanaweza kuja kutokea. Kuna wengine inaweza kawahi, kuna wengine inaweza kachelewa zaidi, na kuna wengine mpaka wakahitaji kuweza kuanzishiwa uchungu kwa njia za kibinadamu, tunasema kwamba ni artificial. Sasa mimba kwa kawaida tumesema kwamba inakuwa imekomaa, maana kwa maana kwamba mtoto anakuwa amekomaa mapafu yake vizuri kuanzia wiki ya 37 mpaka wiki ya 42. Kwa hiyo hapa ndipo kipindi ambacho mama mjamzito anatakiwa kujifungua. Chini ya hapo mtoto anaweza ka survive vizuri akaishi, lakini pia inaweza katokea changamoto kama kupatiwa huduma ambazo ni stahiki. Zaidi ya hapo inakuwa ni hatari kwa mtoto, kwa sababu mtoto anaweza kafariki ndani kwa sababu mbalimbali ambazo zinaweza kujitokeza. Kwa hiyo ni kipindi ambacho mama mjamzito anaweza kujifungua. Kwa hiyo ukiandikiwa tarehe ya matarajio sio kwamba ni rasmi unaweza kujifungua katika hiyo tarehe. Inaweza ikapunguza wiki 2 au inaweza kuzidisha wiki 2 au 3 katika vipindi fulani. Na katika video hiyo ambayo nimeweza kuitolea suggestion hapo juu, nimeweza kuelezea kwamba kulingana na percentage ya ujauzito. Na tukumbuke kwamba ujauzito mmoja na mwingine unatofautiana. Haimaanishi kwamba kwenye mimba ya kwanza la kabla ulijifungua kwenye tarehe rasmi ya matarajio, haimaanishi kwamba katika mimba ambayo inakuja utajifungua katika kipindi hicho hicho. Lakini pia dalili za mimba huwa zinatofautiana kati ya mimba moja na nyingine. Kama ulipata kupata zile dalili za kutapika sana ambayo tunaita ni morning sickness katika kipindi cha ujauzito wa miezi 3 kwenye mimba fulani ambayo ulishaibeba na ukaja kupata mimba nyingine, ukakuta unapata dalili hizo, hiyo isikupe hofu. Kama nilivyosema kwamba dalili za mimba huwa zinatofautiana kati ya mimba moja na mimba nyingine, lakini kati ya mtu mmoja na mtu mwingine. Lakini katika kiujumla tu ni kwamba dalili za mimba huwa zinakuwa zinafanana, lakini kuna baadhi ya vitu ambavyo labda unaweza kukuta mtu ana dalili hii na mwingine hana dalili hii. Na kama utakuwa na swali au kuna sehemu hujanielewa, unaweza kuniuliza hapo chini na mimi nitakuwa tayari kuweza kujibu swali lako wakati wowote ule. Lakini pia ningependa kwamba kuhakikishia kwamba kuna baadhi ya group ambao nimeanzisha na kuna group la WhatsApp, lakini pia kujiunga sio bure, sababu watu wengi wanakuwa na maswali na lazima nipate muda wa kuweza kujibu. Lakini pia sio watu wote ambao wanajiunga kwenye ile group au wanahitaji kuungwa ni wanawake ambao ni wajawazito, kwa sababu tumeweka hivyo kwamba kuwe na kiingilio ili kuweka privacy, kwamba watu wanaojiunga wengi wawe ni wajawazito na sio mtu ambaye ni sio mjamzito. Kwa mfano kuna baadhi ya wanaume ambao huwa wanahitaji kujiunga na mwisho wa siku wanakuwa wanakaa pale, hii inakuwa sio vizuri, kunakuwa hamna privacy. Ndio maana tumeweka kiingilio kidogo tu ambacho kwa mwezi unaweza kukitoa, na nafikiri bei yake ni reasonable Mtu yoyote ambaye anaweza akajiunga, na pia si lazima kuweza kujiunga. Unaweza kauliza swali hapa na nikakujibu kulingana na limitation ambazo zipo. Ni kama utakuwa kuwa jirani sana na mimi ni kuwepo WhatsApp, na pia namba ya WhatsApp sijaitoa kwa sababu ni namba ambayo ni private, kwa hiyo sijaitoa kwa watu ambao ni public na ikatumika katika kipindi fulani. Kwa hiyo kuna namba ambayo nimeweza kuweka kwenye profile yangu hapo, unaweza ukaiona ambayo inaishia na 36, ni namba ya Halotel, na unaweza kuwasiliana kwa mimi na mimi kwa kutumia message, lakini pia unaweza ukanipigia simu katika kipindi chote ambacho unakuwa uko available. Lakini pia unaweza ukanipigia katika kipindi chote ambacho mimi nakuwa available, na mara nyingi kipindi cha usiku huwa siwezi nikajibu maswali. Kwa hiyo kama utakuwa umeuliza swali kipindi cha usiku, unaweza nikajibu swali lako siku ya inayofuatia, inawezekana asubuhi au mchana. Kwa hiyo kama utakuwa na swali, kama nilivyosema mara kwanza, unaweza kuniuliza na nitakuwa tayari kuweza kujibu.